Mwanzo wa kila njia kuu. Ninapokuwa mjamzito ni mwanzo wa njia kuu ili mtoto azaliwe. Je, ninamimina moyo wangu kwa ajili ya mtoto wangu aliyoko huku? Ninapokuwa binti bado sijaolewa, je, ninamimina moyo wangu kwa ajili ya huyo mume atakayenioa? Au akija yeyote sawa tu? Sio kila mwanaume unayemwona kavaa suruali ni mwanaume. Wengine mwanaume lakini kichwa hana. Usione anatembea na hivi ukafikiri ana kichwa, hakipo. Wale wanaotelekeza familia zao kwani wana vichwa? Si havina akili. Anayeacha mkewe na watoto anahangaika na wanawake wengine, huyo ana akili? Huyo ni mwanaume? Hapana. Anayeenda asubuhi na suruali na anarudi na suruali, huyo naye ni mwanaume? Eh? Alafu anasubiri mke wake atafute naye ale, na anakula kweli. Mama ongeza mboga. Jamani, mboga yenyewe ilikuwa nusu. Kumbe wewe unajua kwamba kuna nyama inanunuliwa, mbona uleti? Katika kila mwanzo wa njia kuu, mimina moyo kwa Bwana. Wakati wa makesha, wengine wamelala. Wangapi wao wanaamkaga usiku kwenda washroom? Huamki ili uende kule kwa taarifa yako. Ni Mungu anakuamsha, mzungumze. Sawa? Nenda kweli, rudi, ongea na Mungu. Mimina moyo, mwambie Mungu unavyotaka. Laiti kama tungekuwa tunaomba mambo mengi Mungu angetuepushia, lakini hatuombi. Na hatuombi kwa nini? Tunaona tunaweza. Tunaomba vitu vichache sana. Hebu nikupe mfano. Kwa nini wakati wa mitihani tunaambiana mama fulani, baba fulani, ombea mtoto wangu anaingia kwenye mitihani? Lakini mtoto anapoanza kuliacha kanisa hatuambiani tuombeane mwanangu ameanza kuasi. Kwa nini? Kwa nini hatuambiani nisaidie kufunga, nimeona mwanangu mienendo yake si mizuri? Kwa nini?